Mheshimiwa Aboud ametoa kauli hiyo huko Kengeja wakati akizungumza na wananchi na wapiganaji wa vyuo vya mafunzo mara baada ya ufunguzi wa majengo ya maafisa wa vyuo hivyo katika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 56 ya Mapinduzi.
Kufungua majengo haya ni kwa sababu ya kuikumbuka siku yenyewe na kuenzi fikra na mawazo ambayo wazee wetu walianzisha, na sisi kwa vitendo tunaonesha kuyafanikisha haya, na naamini na vizazi vinavyokuja vitafanya hivi ambavyo sisi tunafanya.
Naye Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Radhia Rashid Harub amesema utekelezaji wa mradi huo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kuimarisha makazi na mazingira bora kwa vikosi vya vyuo vya mafunzo ambao umegharimu shilingi bilioni 1.3 na kufanikiwa kuokoa shilingi milioni 300 kutokana na kikosi hicho kusimamia ujenzi huo.
Majengo yote haya yamekamilika na yapo tayari kwa matumizi ambayo yataweza kupunguza au kuondoa kabisa tatizo la makazi ya wapiganaji wetu kambini hapa. Mradi umegharimu jumla ya shilingi bilioni 1.3 na kuokoa jumla ya makisio ya shilingi milioni 300 ambazo zingetumika endapo kazi hii ingefanywa na mafundi wa kampuni za nje ya nchi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mkoani Issa Juma Ali ameishukuru serikali kwa juhudi zake za kuwaletea maendeleo ya kiuchumi na kijamii wananchi wake.
Tumshukuru sana Dr. Ali Mohamed Shein. Ujengo wa kituo hiki katika wilaya yetu ya Mkoani tunavyo vingine kwa upande wa Makombeni, lakini pia na Kisiwapanga. Kwa hivyo kwa muhtasari tumshukuru sana kwamba kafanya mengi.
Jumla ya nyumba 9 zimefunguliwa zikiwemo za makazi, ofisi na kituo cha afya, ambapo wapiganaji 24 watafaidika na makazi hayo. Jitihada Abdallah, ZBC.